Mpenzi mtazamaji, na kusabahi popote ambapo ulipo, hujambo na karibu. Basi nachukua fursa hii kukukaribisha ndani ya Vita vya Penzi, ikiwa kwamba ni kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho, wakati ambapo nataka tufahamu yale yaliyojiri moja kwa moja. Basi nakukaribisha. Bwana Evans alijaribu kuwauliza ili aweze kufahamu tatizo, lakini hawakutaka kumsikiza. Tulipofika kituoni basi cha polisi tukamkuta Vera, na Vera alikuwa mshahidi wa uongo kwamba mimi nilimtuma aweze kumuua mamangu pale hospitalini. Nilijaribu kujitetea lakini hawakutaka kunisikiza, na basi yote yalikuwa ni bure. Sikuamini jinsi maisha yangu yaliweza kubadilisha ama kubadilika. Nililala pale siku mbili. Siku ya tatu Bwana Evans aliingia, basi akanijuza, Anisa, usije ukashangaa kwa sababu eti sijaja kwa siku mbili sasa. Nilikuwa nashughulikia mazishi ya mama ili tuone jinsi ambavyo mambo yanakuwa, ndio nianze kumfuatilia Vera, kwa sababu najua kwamba siku za muongo ni fupi sana. Sikuwa na la kumjibu kwa sababu nilikuwa nimesononeka moyoni mwangu. Lile jambo la kubaki yatima lilikuwa ni kama mzigo mkubwa sana kwangu. Anisa, najua unaumia sana, lakini naomba kwamba uweze kujikaza ili tuone jinsi ambavyo familia yako tena itasimama. Bwana Evans, mimi nimehangaika kila sehemu hadi nimempoteza mama yangu mzazi na ndiye niliyekuwa nimebaki naye. Walinzi wa hospitali bila makubaliano basi waliweza kuninajisi. Nilitamani sana mamangu apone ili aweze kunishukuru kwa kile kidogo nilimsaidia. Mimi siumii kwa sababu ya kufungwa jela, ila naumia kwa sababu ya kumpoteza mpendwa wangu ambaye ni mama yangu. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Pole sana Anisa, nitahakikisha walinzi wamekamatwa pamoja na Vera. Njoo tuende ukahudhurie mazishi ya mama. Tuliondoka pamoja hadi nyumbani kwetu, tuliyamaliza mazishi ya mama salama, kisha tukarudi mjini. Evans alianza kunihadithia kifo cha mama. Anisa, naomba uwe mvumilivu ili tuone jinsi ambavyo Vera atakamatwa. Na hii ndio historia inayofuata kuhusiana na kifo cha mama yako. Vera alienda hospitalini akaifunga oksijeni yenye mama yako alikuwa amewekewa. Hivyo ndivyo mama yako aliweza kukata roho. Mbona Vera ni mnyama hivyo? Nilimkosea nini hadi amue mama yangu na kunisingizia kwa mauaji hayo? Evans, naenda kulipiza kisasi cha mama yangu. Niliamka nikakimbia kwenda kwa Vera. Evans alinifuata lakini nilimshinda kukimbia. Nilikuta maandishi kwenye lango la Vera kwamba usikaribie lango hili, mwenyewe ni mhalifu tena muuaji. Imeandikwa na polisi. Anisa, tulia, Vera alikamatwa, hayuko, njoo turudi. Nilienda nikiangalia nyuma kwa sababu ya machungu niliyokuwa nayo. Baada ya miaka miwili kampuni ya Evans ilikuwa kubwa sana hadi akaigawa mara mbili. Alinipea moja nisimamie kwa sababu aliona nilikuwa na bidii sana. Siku moja nilikuwa na kazi nyingi sana. Nilikuwa najaza hesabu ya bidhaa ambazo zilifaa kwenda ng'ambo. Evans alikuja mezani. Anisa, wewe ni msichana mrembo sana na siwezi kuweka hapa sana. Naomba bidii yako ila unahitaji mume. Sasa nataka uachane na kila kitu, uende ujipange, upigie mume wako simu, mkutane mwanze maisha. Mbona huyu mwanaume ameniambia hivi? Sasa napenda nani? Hata sijawahi kutongozwa, niliona kwa sababu yeye ndiye nimeishi nikitamani, basi nitampigia simu. Nilijipanga kisha nikamwambia dereva anipeleke hotelini. Nilipofika niliagiza kinywaji cha matunda kisha nikalipa. Niliketi nikaichukua simu yangu nikampigia Bwana Evans. Evans, uliniambia nimpigie mume wangu simu tuanze maisha sasa. Huyu mume ndiye nimechagua kwa sababu yeye ndiye najua. Sijui mwingine. Naomba aje hapa hotelini Tuweze kuzungumza mawili matatu. Alikata simu, kisha kwa muda usiokuwa mrefu nikamkuta ameketi pamoja nami. Tulimaliza kinywaji pamoja, akataka kulipia lakini nikamwambia kwamba nishalipa, kisha tukaondoka. Kesho yake aliniita kwa ofisi yake akiwa na marafiki zake. Walikuwa wameandaa vinywaji pale mezani. Alinipea glasi moja kisha akaniambia nikunywe. Nilipokuwa namaliza nilipata pete ndani ya kinywaji, basi nilitoa mdogo mdogo na nikaishika mkononi. Wote waliweza kushangilia wakisema ndio, ndio, ndio. Sikuwa na lingine. Nilimpea mpenzi wangu mtarajiwa ile pete kisha akanivisha. Basi na hivyo ndivyo Bwana Evans alikuwa mpenzi wangu wa mwaka 2000 mpaka leo hii. Basi mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji, nashukuru sana kwa kuwa nami kwenye historia ya mapenzi kwa ujumla tangia sehemu ya kwanza hadi sasa 10, na hapo ndipo tunatia kikomo cha historia za mapenzi au vita vya penzi. La kwangu jina Jesse the Presenter, basi mwandishi Elvina Nyantika na mwenzetu Philip Mageto.